Hii dunia kuna utajiri wa aina nyingi. Kuna wale ambao wamewatoa kafara ndugu zao, amemtoa kafara mama yake, baba yake, watoto, kamfanya mama yake kuwa kichaa. Wengine wanalala na wazazi wao, wengine wanatokwa funza kwenye miili yao. Lakini kuna wengine ambao wana utajiri wa ameenda kwa mganga wa kienyeji, mganga akamwambia adonoe mahindi ya kuku. Kuna utajiri wa aina nyingi sana kwenye dunia, lakini kila utajiri una gharama yake. Yule ambaye ameutafuta utajiri wa kuku wa kudonoa mahindi, labda hindi limedonoa mwaka mmoja, labda huyu mtu alitakiwa aishi kwenye dunia yetu miaka 10, lakini muhindi na kuku akadonoa vipunje vya mahindi vitatu. Ina maana huyu mtu ataishi maisha ya utajiri miaka 3. Huu mwaka mmoja ni wa kujitengeneza. Mfano, ulikuwa huna hela, ukapata hela ghafla, unaanza kutaka kutafuta gari, kujenga nyumba, yaani muda unakuwa mchache kuliko pesa ulizopata. Kwa hiyo unajikuta mwaka mmoja umetumia kujijenga, alafu miaka 2 ndo unaenjoy maisha, alafu watatu unakufa, unaenda kuwatumikia wenzio ambao na wao watatakiwa waende wakafanye kama ulivyofanya wewe, ila wewe ndo utakuwa unawatumikia wao. Lakini kuna wengine ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuchukua utajiri ambao kivyovyote lazima wafeli. Mfano, mganga anakupa masharti ambayo anajua kabisa lazima utafeli. Mfano, nakuuliza wewe, comment hapo chini. Mganga anakwambia anakupa utajiri lakini usidinye, udinywe. Utakubali? Unaweza ukakubali kwa mwanzo kwamba okay, poa, nipeni nipeni. Lakini baadaye unavyoanza kudinywa unaanza kuona what is this man? Au hata haudinywi. Tufanye wamekupa tu utajiri lakini hawajakwambia udinywe. Ila wanakuambia tu usidinye na usimsaidie mama yako au ndugu zako, usimsaidie mtu yoyote, usimsaidie mama wala baba. Lakini wewe unatoa kafara labda za watoto wako. Sasa hiyo faida ya huo utajiri inakuwa ni nini? Utajiri mzuri ni ule wa kuwa unakuwa tajiri, unaishi maisha ya kifahari, unaishi kwa uhuru, unalala kitandani, unadinya kama ni kudinya au kudinywa, unadinywa wewe unaamua. Maisha ya kutokuwa na stress, sio yale maisha unaishi una wasiwasi, una mashaka kila mahali. Nimekuwa nikitoa maelekezo kwamba mimi nakuwa natoa mafunzo au natoa njia zilizonitoa mimi kwenye umaskini kunileta hapa nilipo. Na hizo njia sio rahisi kwamba eti zitakuwa rahisi utapita tu utakuwa tajiri. Ni njia ngumu. Ndio maana nahitaji watu ambao wana uwezo wa kujilipia, kujihudumia, kwamba oya, mimi nataka utajiri, lakini ili chief aniamini kama niko serious na hili swala, natakiwa nilipie dola 210 nikiwa Kongo au nikiwa Marekani au nikiwa Canada. Lakini pia natakiwa nilipie let me say labda nilipie 500,000 nikiwa Tanzania, labda Kenya, Uganda. Lakini nikiwa Kenya nilipie 26,000 ya Kenya. Kwa nini nilipie? Nalipia kwa sababu ya kuto kuua watu. Nalipia kwa sababu ya kuto kwenda kula, kutumia labda kuku kula mahindi. Nalipia kwa ajili ya kuto kudinywa, niwe na dinya. Yaani unalipa kwa ajili ya ile gharama yako iende ikakunyanyue. Mimi sikudanganya. Kwa mtu yoyote ambaye analipia 500,000 au 26,500 ya Kenya, kama atakuwa serious na vitu ninavyomwelekeza, lakini lazima awe tajiri. Tena ndani ya muda mfupi. Yaani ndani ya mwaka mmoja huyu mtu anakuwa na mafanikio tofauti na mtu mwingine yoyote. Tusidanganyane. Kila mtu anatamani kuwa tajiri. Wewe unatamani kuwa tajiri, ndio maana umezunguka kwa waganga wa kienyeji, umezunguka kwa maprofeti, mpaka leo unazunguka kwa waganga, kwa maprofeti, unatafuta Freemason kila mahali. Yaani wewe kila kona unakoenda unatafuta utajiri, lakini hujapata nafasi ya kupata mtu wa kweli ambaye anaweza akakuelekeza. Sasa mimi nataka nikupe maelekezo machache yaliyonyooka. Mimi nina uwezo wa kufanya wewe ukafanikiwa. Nina uwezo wa kufanya ukawa tajiri, ukaishi maisha yale unayoyataka. Mimi nina uwezo wa kuamua wewe ndani ya huu mwaka ufanikiwe, usiendelee kuishi maisha ya kichokoraa. Comment nchi uliopo hapo chini. Kama uko Kenya, na uwezo wa kukusaidia ukiwa Kenya. Mimi mwenyewe niko Kenya sasa hivi. Kwa hiyo kama uko Kenya na unataka kuwa tajiri, hakikisha unalipia 26,500 pesa ya Kenya haraka. Kama uko Kongo, nina uwezo wa kukusaidia ukiwa Kongo, ukalipia, tukakaa, nikakwambia njoo Kenya tukae tuongee, nikakuvuta kutoka huko Kongo ukaja Kenya, lakini mpaka ulipie kwanza nikwambie njoo tarehe fulani, ukifika kutakuwa na 1 2 3 4 5, utakapofanikiwa unarudi Kongo.
Kama huwezi ukalipia, unasema oh, mimi nataka nije nikutane na wewe ndo nilipe. Mimi sikutane na mtu anilipe. Sitaki. Unalipa kwenye simu, nakupa namba yangu kamili ya kuongea mimi na wewe na kuelekeza vitu vya kufanya hapo hapo ulipo Kongo, ndipo uje mimi na wewe tukae. Hata kama uko Nairobi, uko Naivasha, uko Kisumu, uko Mombasa, uko popote Kenya, huwezi ukaonana na mimi bila wewe kulipia kwanza 26,500. Kwa nini unalipa? Nimetoa maelekezo nyuma, unaweza ukarudia kuangalia. Andika sehemu ulipo. Kama upo Kenya, andika nipo Kenya, nataka mafanikio. Kama upo Uganda, andika niko Uganda, nataka mafanikio. Kama uko Tanzania, andika niko Tanzania, nahitaji mafanikio. Kama uko Mozambiki, andika hivyo hivyo. Kama uko Marekani, South Africa, Burundi, watu wangu wa Burundi, kama uko Burundi hakikisha una comment hapo chini na hakikisha una share hii video kwa watu 10 ambao unatamani wabadilishe maisha yao. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa, wakiingizwa mjini na watu ambao wanajifanya Chief Godlove, wengine wanajifanya Freemason, wengine wanajifanya Illuminati, wengine. Sasa huu sio muda wa kuendelea kudanganywa tena. Ukitaka elimu kuhusiana na utajiri wa kweli, unataka kufanikiwa, hivi vyote ambavyo nimevitaja ninapoanza kurekodi video, hivi ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini mimi huwa sipendi kuvifanya au kumfanyia mtu, kwa sababu najua end of the day lazima aende akafeli. Sasa wewe ili usifeli, unatakiwa kutumia jasho lako, na hilo jasho lako ndio hiyo 500,000 unayolipia. Unakuja kuelekezwa nini ufanye ili ufanikiwe na nini upate ambacho kinaweza kikutoa kwenye umaskini. Mimi unaweza ukaona navaa pete, unaweza ukahisi okay, zile pete ni upambo, ni pambo. Mimi siwezi nikaenda hii pete nimenunua milioni 10 ya Tanzania, ambayo sio pambo. Hii ni pete ambayo kuna vitu inanifanyia. Na wewe unaweza ukaja ukapata pete kama hii ikakufanya ukawa kama mimi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Namba za kujiunga, jinsi ya kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu. Tanzania, lipa shilingi 500,000. Umeiona? 5,000, 50,000, 500,000. Namba ni 07 56 38 22 85. Namba nyingine ni 07 58 84 49 62. Namba nyingine ni 07 46 16 66 86. Hii hapa. Kwa wale ndugu zangu mliopo Kenya, ukiwa Tanzania unataka kutuma screenshot au uko popote, unaweza ukatumia hii namba 86 mwisho kutuma screenshot au hii namba 62. Hii WhatsApp yake imekufa, ila hii unaweza ukalipia tu pesa. Hizi hapa unaweza ukatuma screenshot ya message ya ujumbe au message ukatuma kwenye namba hizi hapa mbili. Lakini ukiwa Kenya una uwezo wa kutuma kwenye namba hizi zote. Yaani kama uko Kenya, uko Kongo, uko wapi, unataka kunipata WhatsApp, namba ambayo niko nayo mimi mwenyewe mkononi ni hii hapa 90, hii hapa 36 mwisho, ambayo ni sifuri, hii hapa ni plus 254 10, hii inaanza alama ya kujumlisha 254 10 85 50 33 6 mwisho. Inaanza na sifuri, inaanza na plus 254 10 85 50 33 6 mwisho. Hii ndio namba ambayo unanitumia mimi mwenye message. Yaani ukituma message kwenye namba hii basi jua inakuja direct kwangu. Na mimi sipokei simu za watu kama hawajalipia. Kama hujalipa simu yako sipokei. Haya, sogeza kamera. Namba nyingine hii hapa. Hii ni ya kijana wangu ambaye niko naye hapa hapa nyumbani, hii ya Kenya. Kwa hiyo kama umelipa kwenye hii namba au hii hapa juu, chagua yoyote unayolipa. Namba ni 07 82 80 19 94. 07 82 80 19 94. Hii hapa. Airtel, jina Godlove Mwakibete. Na hakikisha asije akatokea mtu akasema mimi ni agent wa chifu, sijui lipia kwa namba, jina lolote litoke Godlove Mwakibete. Ni namba ya Kongo tu ndo inatoka nyumba ya babu. Haya, Kongo hii hapa unalipia dola 210. Hii hapa kwa Kongo. Namba hii hapa, hii ni Airtel. Airtel Congo hii. Airtel Congo, jina nyumba ya babu, hii hapa. Note, ukilipia tuma screenshot ya meseji ya muamala transaction. Asante Chief Godlove Billionaire. Screenshot weka kwa namba hii. Hii hapa, hii ndo namba ya kutuma screenshot. Hiyo namba ya hapo chini ni namba ya Kenya, ndio namba ya kutuma screenshot. Huko ninakokwambia unatakiwa ulipie hizi pesa, kuna mambo mengi ya kujifunza na kufundisha. Wewe kama una alama M mkononi mwako unataka kuwa tajiri, na kufundisha ni nini ufanye ili ufanikiwe. Wewe kama una damu group O au una group lolote la damu, kila mtu ana damu na group lake, lakini wale ambao Nyota zao hawajui ni nyota zao ni za aina gani, wanatakiwa wafanye nini, wamuoe nani ili wafanikiwe. Lakini kuna wengine ambao maisha yao wamekuwa kila wakianzisha biashara zinakufa, hazieleweki zinaenda wapi. Kuna watu wengine ambao wao wanatamani kuwa matajiri, hawajui watafanyaje kuwa matajiri, lakini wao wanataka kufanikiwa. Basi maamuzi ni yako, unatakiwa kujiunga leo. Lakini wengine nitawapa elimu kuhusiana na pete. Je, ni pete inawezaje kumfanya mtu akatajirika? Maamuzi ni yako, ni ulipie leo ufahamu elimu kuhusiana na pete au uendelee kuishi maisha ya kimaskini. Maamuzi ni yako.